Sisi tumesema hao watu ambao wana import mchele, sisi tukipata serikali yetu, ile pesa wametumia kwa kuleta mchele kutoka nje na kujenga sisi tunaenda kuchukua hizo asset turegeshe kwa wananchi. Ningependa kuwakumbusha William Ruto mbili zilizopita amekuwa akiua Gen Zs wetu. Mnakumbuka amekuwa akipiga maGen Z akiwatupa kwa mtoni, akasema kwamba anaenda kucompensate. Kompensetiwa. William Ruto alipeleka kesi kotini ndio asimamishe hiyo, kwamba wewe William Ruto ati kupiga mtu risasi unataka kumlipa shilingi milioni, alipigwa risasi walipwe, lakini tunataka wewe William Ruto, kijana ambaye aliuawa unamlipa milioni 10. Tungependa wewe utupatie namba ya simu yako tukuchangie milioni 10. Kila Mkenya aweke kwa simu yako. Pia wewe uweke mtoto wako pale mbele ya uliwe, uone kama hiyo pesa inatosha mtoto wa mtu. Ametuzoea, hajatuzoea? Aende asiende? Apotee asipotee? William, mimi naomba tafadhali watu wa Mlima Kenya, William Ruto ametoa pesa, amepatia wabunge wenyu ati wagawanishe mlima, ati watu wa Embu, watu wa Meru, ati watu wa Tharaka Nithi wakati waende kando na mlima ingine, ati watu wa Kiambu wakatike. Nyinyi mtakubali kugawanika jameni? Sisi tumesema, na haswa mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Mimi nimesema nitasimama na haki. Wakati walitoa Riggy G ndio wakati walinitoa mimi kwa kiti. Nimesema nitasimama na huyu kijana yetu Riggy G. Mimi ni Muluya. Mimi sasa jameni, nyinyi wa Kikuyu si msimame na Riggy G? Anatosha atoshi? Anaweza hawezi? Wakati yoyote William Ruto anaona Riggy G anaanza kutetemeka. Leo amekuwa akaambiwa ati Riggy G anakuja hapa, akasema watupe tear gas, lakini Riggy G hajawaambia kwamba ameamua anataka kutembea kwa kila ward ya hapa mlima. Hatutoki hapa mlima, hata wamuite mkabila. Riggy G ni kiongozi wa kitaifa. That is why Cleophas Malala, mimi naamini kwa sera zake, na mimi sio Mkikuyu. Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Lakini tumekubaliana kwamba chama ni DCP. Chama DCP. Nikisema DCP mnasema DCP. DCP. Asante sana. Na mnipatie kama msichana hapa niende nako bwana. Hii kazi inawafanyia. Mtanipatia? Mtanipatia Kawangeshi? Kawamutira? Mtanipatia? Asanteni sana.
Kiongozi wetu kijana wa hapa Kirinyaga.